Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile michezo miwili mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itakwenda kuchezwa katika wikendi, ambapo tunashuhudia kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Simba, ambao Simba wao wapo katika kundi B, kundi ambalo linaundwa na Simba wenyewe, Asec Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, bila kuisahau klabu ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana na Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, huku tukienda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wao wapo katika kundi D, kundi ambalo linaundwa na Al Ahly kutokea nchini Misri, CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, Medeama kutokea Ghana na Young Africans wenyewe kutokea Tanzania. Kwa hiyo tunashuhudia Simba na Yanga Sports Club wanakwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kwenda kukujuza ambacho kimeweza kujiri huko kunako CAF, basi wewe kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba, mshabiki wa Yanga Sports Club, umeweza kufurahishwa na vilabu hivi viwili vikongwe Tanzania kuweza kushiriki michuano hii mikubwa kwa mara ya kwanza vikiwa pamoja, basi bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment, klabu ya Simba na Yanga, wewe kwa upande wako ni klabu gani ambayo kama Mtanzania unaona itafika mbali zaidi kunako hatua ya robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Hebu tuambie hapo eneo la comment, ni klabu gani ambayo unaiona itafika mbali zaidi katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League 23-24. E bwana, ifahamike tunashuhudia klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kucheza weekend na klabu ya soka ya Yanga watakwenda kucheza weekend, ikiwa ni michezo yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, mara baada ya ligi tofauti tofauti duniani kuweza kusimama kupisha michuano mikubwa inayosimamiwa na FIFA. Yani kwa mujibu wa FIFA ilikuwa ni ratiba ya kalenda ya FIFA kwa ajili ya mataifa kucheza michuano mikubwa kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo tunaona weekend hii Simba wanarejea mzigoni na Yanga Sports Club wanarejea mzigoni. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas, huku Yanga Sports Club wao wakiwa wanacheza dhidi ya CR Belouizdad kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kupitia mtandao wao wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Basi kwa upande mwingine wameweza kuposti picha inayowaonyesha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba akiwamo Clatous Chama, Henock Inonga Baka Varane, Kibu Dennis na aliyekuwa mchezaji wa Simba Meddie Kagere ambaye kwa sasa yuko Singida Big Stars, sambamba na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, huku ubavu wa pembeni wakimwonyesha mshambuliaji wa klabu ya soka Yanga Kennedy Musonda katika picha mbili, golikipa ambaye anafanya vizuri Djigui Diarra sambamba na Stephane Aziz Ki, na kuna mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo picha hii kwa upande mwingine CAF, kwa upande mwingine kwa chini wameweza kuambatanisha na ujumbe mzito kuhusiana na vilabu hivi viwili kuweza kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo CAF wameweza kuandika hivi, tena wameweza kutumia lugha ya Kiswahili, kwa hiyo Kiswahili ni worldwide kwa sasa kinakuwa. CAF wameandika hivi: kwa mara ya kwanza watani wa jadi yani Simba na Yanga wanaingia makundi ya Total Engine CAF Champions League kwa pamoja, wakaweza kuandika kiimoji cha kwa pamoja na bendera ya Tanzania. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba CAF wameweza kufurahishwa na Simba na Yanga Sports Club kuweza kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia huenda kama timu hizi zikifanya vizuri na kuvuka stage ya mbele, kwa huenda tukaishuhudia Kariakoo Derby, watani wa jadi wakikutana aidha katika fainali, nusu fainali ama robo fainali. Kwa hiyo tunashuhudia hata CAF wao wenyewe watapendezwa sana kuiona Kariakoo Derby katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kutuambia kwa upande wako kama Mtanzania ni klabu gani ambayo unaiona itafanya poa sana katika michuano hii kati ya Simba na Yanga Sports Club. Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.